Semea kazi kubwa alizozifanya Mama Samia Suluhu Hassan kwa nchi nzima, mkoa wetu wa Shinyanga, wilaya zote, kata kwa kata, mpaka kijiji, kila mahali pamefikiwa na Mama Samia. Yaani kama ni pochi ya mama imefunguliwa kweli kweli, fedha zimemwagwa za kutosha, haijawahi kutokea awamu zote zilizopita kwenye serikali yoyote kama serikali ya awamu ya sita Mama Samia kumwaga fedha nyingi ndani ya halmashauri, lakini ndani ya taasisi mbalimbali za kiserikali. Hapa ninapoongea tu tayari, kwa mfano ndani ya wilaya ya Kahama, ukitoa pale Kahama mjini pale panapoitwa Manzese kwenda mpaka Msalala panapoitwa Buzwa, I mean, panapoitwa Bulyanhulu Kakola, barabara ya lami na kwenda kuchongwa na tayari magredi yameshaingia kwa thamani ya bilioni 100. Bilioni 100. Nikiongelea B ni B kweli kweli. Na mama kwa kuonesha hivyo anaendelea kucheza na B tu. Kwenda Ushetu tayari bilioni 40 kwa ajili ya maji ya Ziwa Victoria. Unakwenda kunywa maji ya Ziwa Victoria. Kienda hapa Shinyanga kwetu uwanja wa ndege huko kwenye hatua za mwisho ndio kukamilika. Bilioni 59. Kazi kubwa sana Mama Samia. Barabara za lami zinachongwa, ukiangalia hapa ndani ya Shinyanga, ukiangalia tayari zimeanza kuchongwa barabara za lami. Hela za Mama Samia. Ukienda manispaa ya Kahama, barabara za lami za mtana penyewe zimeanza kuchongwa. Fedha za Mama Samia. Kila mahali pamefikia. Ukiangalia mashule, hapa kuna shule kubwa sana ya wasichana. Zaidi ya bilioni 4. Wasichana kuanzia form 1 mpaka form 6 ni boarding school, shule ya kisasa na pia ni chuo. Fedha za Mama Samia. Ukienda kwenye huduma ya afya, tunao hospitali kubwa sana rufaa hapa imejengwa ya mabilioni ya fedha za Mama Samia. Leo vile vipimo vya x-ray mashine, vipimo vya CT scan na vipimo vyote vikubwa, baada ya kwenda Bugando au kwenda Muhimbili, leo tunaishia hapa hapa katika hospitali yetu ya rufaa ya Mwawaza Shinyanga. Leo tunacho cha kumlipa Mama Samia, ndugu zangu, cha kumlipa ni kuhakikisha masanduku ya kura mwaka 2025 yanajaa na kumwagika. CCM oye! Na sisi kama mkoa wa Shinyanga tumeahidi tutakwenda kuwa namba 1 kwa kura za mama. Uchaguzi uliopita tulikuwa wa pili kitaifa, tulizidiwa na Morogoro kwa pointi 2. Sasa tumesema kwa kazi kubwa alizofanya mama tunataka kwenda kuwa namba moja. Na nyie naahidi mtakuwa mstari wa mbele bega kwa bega kuhakikisha kura za mama zinakwenda kufanyaje? Kumwagika. Lakini ndugu zangu, sambamba na hayo, tunajua tuna uchaguzi mwaka huu wa serikali za mitaa mwaka 2020 na ngapi? Na 4. Ili tuweze kutengeneza mazingira mazuri ya mama, lazima tuhakikishe tunakwenda kumtengenezea safu nzuri za viongozi wa serikali za nini? Za mitaa. Sisi jukumu letu la kwanza kwenda kuhamasisha watu waweze kujitokeza kwenye daftari la wapiga kura, kwa sababu hatutapiga kura kwa kutumia zile shahada za mpiga kura. Tutaenda kuandikisha kwenye daftari la wapiga kura, na muda si mrefu zoezi hilo litakwenda kuanza. Kwa hiyo jukumu letu ni kwenda kuhamasisha wana CCM wakereketwa na makada wote na waMVUWATA wote kwa pamoja, tuende tukajiandikishe kwenye daftari la wapiga kura. Lakini jambo la pili, kushawishi watu wazuri wenye sifa, ikiwa pamoja na sisi twende tukagombee kwenye serikali za nini? Za mitaa. Viongozi wazuri wako ndani ya humu tulipo na wengine tunaoishi nao kwenye jamii. CCM oye! Hilo ni jukumu letu. Lakini niwaombe sana ndugu zangu ambao hatujapata kadi za Chama cha Mapinduzi, tujiunge na Chama cha Mapinduzi, lakini tuhamasishe na watu wengine wajiunge na Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tugombee katika chaguzi pia za kichama. Tunaenda kuziba nafasi mbalimbali ambazo ziko wazi. Twende tukagombee nafasi hizi, kwa sababu ni sisi pia ni makada wa chama cha nini? Cha Mapinduzi. Lakini pia tugombee kwenye nafasi pia za tujiunge kwenye jumuiya mbalimbali za chama. Tunazo jumuiya za kichama, tuna UWT kwa kina mama, tuna umoja wa wazazi, lakini pia tuna umoja wa vijana. Na jana wengine baadhi mlikuwepo kwenye uchaguzi wa vijana mkoa. Wengine mmesema baadhi wameenda kwenye uchaguzi kwenye kikao cha wazazi. Kwa wao ambao bado tuendelee kujiunga, kwa sababu sisi wote ni familia moja, tunajenga nyumba moja, lazima tushikamane. CCM oye! Mimi kiukweli nimefurahi sana ndugu zangu, nimefurahi sana mpaka kiukweli nikianza kusema hapa mpaka kesho kutwa nitakupoteza hata ule muda wenu kuweza kuongea. Lakini kimsingi mimi niko pamoja na nyie, lakini pia nitoe salamu za Chama cha Mapinduzi za mkoa, kwa maana mwenyekiti wetu Mabala Mlolwa yuko pamoja na nyie na anawapenda sana. Lakini pia salamu za katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi ya mkoa dada yangu Otilia Batimayo, naye pia yuko pamoja na nyie, yuko bega kwa bega pamoja na nyie. Lakini pia mneki wetu ndugu Gaspar Kileo naye yuko pamoja na nyie. Kwa hiyo niombe.
Pamoja tunaweza. Hapo wenzangu wameniambia wameona Msigwa amerudi CCM. Wako wengi wataendelea kurudi kwa sababu kule kumeshavuja. Kule hakuna dira wala hakuna dili. Hata sera hawana. Kila siku wanaongelea habari ya bandari, kila siku wanaongelea habari ya katiba mpya, na wakati katiba ya chama chao chenyewe wameshindwa kuitekeleza, wanavunja tu. Leo katiba ya nchi wataiweza? CCM oye! Wanaongelea habari za pikipiki za Mama Samia zilizozunguka nchi nzima. Chama cha Mapinduzi hichi ni jeshi kubwa na kina fedha, kina fedha za kutosha kujitosheleza mpaka kiuchumi. Kiangalia hali ya Chama cha Mapinduzi kila mahali. Uongo ndugu zangu? Lakini bado hata tukipata fedha za ruzuku tunazitumia kikamilifu. Wenyewe kazi zao ni kwenda kuhonga na kuruka na chopa. Sisi kazi yetu kwenda kuhakikisha kwa wanyonge, kuleta maendeleo na kufikia nyumba kwa nyumba. CCM oye! Tutaendelea kumwaga, na ile ilikuwa ni trailer, sio pikipiki tu, tumemwaga makuza kwenye mikoa, kwenye wilaya. Tutashuka mpaka ngazi za chini. Wao wenyewe waendelee kububwaje, sisi tunachapa kazi. Hawana sera. Mwenyekiti wao miaka yote anaong'ang'ania mwenyekiti. Sisi ukiangalia chama chetu mwenyekiti ni miaka 10 tu anaachiwa mtu mwingine. Yeye toka Chadema Ng'ombe alikuwa juzuru Mbowe mpaka leo ni yeye tu. Huko kwenye mwenyekiti kuna nini? Kila nafasi anataka yeye tu na kupanga safu. Sasa hiyo mambo Watanzania wanaona, Watanzania wana imani na chama chao kikubwa, Chama cha Mapinduzi kiliowatoa toka enzi za uhuru mpaka sasa kinaendelea kuchapa kazi.